Ah, ni ajeni wadau. It's another amazing week. Your host 24 Martin na niko na maboys wangu hapo wa power. Wacha wajipige intro mbio mbio.
What's up, what's up, my people? It's your game Cultures na tuko ndani ya Sports Arena. Tupate hapa Frankie's Cocktail Bar. Karibuni sana. Chelsea man in it.
The shitty team. Kawaida it's a guy here PV Comedy across all platforms.
Man U manzi.
Kijana ya Manchester, the only team.
Mbona una jezi?
Mbona una jezi?
Mbona una jezi?
Tuanzie hapo.
Unajua bibi alifua jana.
Kwani uko na moja na kuna dry cleaner.
Ah, kuna dry, by the way, hapa Frankie's Cocktail Bar kuna dry cleaner hapa hivi.
Asi.
So that's a shitty excuse like his team.
Yes, I like that. I like that now.
Hii podcast si about Manchester.
Hey, haya sawa, sema hivyo bila kulia.
Sema hivyo bila kulia.
Lakini si mliona hiyo goal ya pili haiko inafaa kuwa goal. By the way, mtu alikuwa na watch game.
Sawa, endeni mtoe.
Ah. No.
Sasa
Endeni mtoe basi.
Zi acha kuargue kaa saa kuwa like a fan.
we are not talking about that right now. Achana na tunajua tu Man U is a shitty club.
Okay.
Lenga tu.
Okay. Anyways guys, let's talk about the results za weekend manze.
Lakini that was a draw.
Kulikuwa na game moto moto, kulikuwa na game kubwa obviously Liverpool versus Arsenal. And then kulikuwa na Chelsea na mlikuwa mnacheza na timu gani?
Si tulikuwa tunacheza.
I forget, nobody cares about that. Anyways, kulikuwa na Man City Southampton, kale katimu kanakuanga kadogo sana, hakuna msee anajali hiyo.
Lakini Man City ilikaziwa.
Then kulikuwa na Man U and West Ham, obviously that's the nini game of the week by the way yenye iko na hype. So guys, mnaona ni timu gani ili fumble hii week?
By the kwa nini mnasema game ya Manchester na West Ham ndio iko na hype? Na hiyo game almost hata tulikuwa na game hadi kuliko West Ham. Mlikuwa mnaona, mlikuwa mna watch game. Juu mtu alikuwa na watch game hayafai kusema.
Now, hiyo game niliwatch na wewe.
We don't care, but hiyo game I was
Ni juu nyinyi ni haters wa Manchester, ni juu ni haters wa Manchester.
I watched with him, eh? Mi niliwatch na yeye na boys mwingine wetu anaitwa Amo. Wote walikuwa wamevaa jezi, eh? Kwanza huyo mwingine alivaa hoodie juu ya hiyo jezi ikiwa dakika 80.
Lakini Manchester tulijaribu.
Now, let me say this, eh? Hakuna kujaribu iko hapo. Man U is a shitty club. The way actually you sacking
No.
I agree with you.
them sacking Ten Hag didn't come as a surprise at all at all. Hiyo kitu ilikuwa foreseen. This is something that should have been done long ago.
I even told the guy, I hate Manchester, but manze, I hate seeing them perform terribly.
Like that, man, I hate you, but I want some competition.
Manze, banta haiwezi kuwa tamu.
Azi Manchester tulikuwa tunacheza game fiti. Kwani huwa hamwatch game?
Zii.
Hata tunacheza ni venye
Now you see, even before
If
Manchester kitu
the game,
saying kucheza game fiti ni kupigwa na West Ham, then I don't know where you are going as a football club.
inatukataa. Unajua West Ham walitoka ngapi na Chelsea?
unaona, even before that game, I guess the energy around Manchester
Sema, sema, unataka kusema?
Unajua West Ham walitoka na ngapi na Chelsea? West Ham is one of the hardest team kupiga kwa EPL.
Hardest team nini? Tunawapiga.
Walai.
waliwapiga last season bao 5. Man City
West Ham
Sasa what are you talking about?
iliwapiga bao 6.
na Aston Villa are the worst team kupiga hapo.
Ati are the worst.
Strong huyo huwezi
Unasema excuse me kuja.
West Ham for the past 2 years, West Ham has been very shitty.
piga.
Apart from hiyo kushinda nini Conference League, wamekuwa a very shitty team.
Ah, hapana. West Ham hupiga mbaya sana.
West Ham,
Timu yenye ni ngumu zaidi kupiga ni Aston Villa, hata Bournemouth ni hatari.
Hata si mara ya kwanza.
Bournemouth ni Wow, Bournemouth are doing the thing.
Sisi tunatambua. So yeah.
Bournemouth are doing the thing, yeah.
Kujaribu Bournemouth.
Yeah, so according to you, tell us, ni timu gani unaona ilifumble hii weekend?
Obvious, Manchester United. Hata kijana wao hajavaa jezi anaongea nini hapa sasa? What are you saying? What are you saying?
We are preparing for Chelsea.
Okay.
We are preparing for Chelsea.
Come rain, come sunshine. Kwanza nataka to bet, eh? Live on camera.
Pesa ngapi? Pesa ngapi? Tu agree hiyo kitu.
Nataka to bet if Manchester United beats Chelsea this coming weekend, eh? Nitavaa jezi yenu for two consecutive game weeks, eh?
Sawa sawa.
Na if Chelsea beats, ataka utaenda ubuy jezi. If Chelsea beats Man U, utavaa jezi ya Chelsea for two consecutive weeks, game weeks.
Ah, hiyo sina shida. Ah, hiyo I'm sure.
Na ikidraw nyi wote mtavaa jezi ya Arsenal.
Tutapiga Chelsea kama watoto. Hatuwezi
So just pray that your team doesn't play shit.
hiyo labda tununue tuifanye rag kwa nyumba.
Hapana, hapana, hapana.
Hiyo labda ikuwe moko kwa nyumba.
So Manchester, we can agree that Manchester United is the fumbling team of the week.
Personally, no, like personally I think Arsenal fumbled because we had the win.
No, Liverpool fumbled.
Skia, Arsenal fumbled because we had si ah, cheki bro, wewe uko na game.
Liverpool ilikuwa inafaa kunyorosha Arsenal mbaya sana. Si tulikuwa tunaona.
Angalia stats manze, angalia stats before Magalhaes atoke kwa hiyo game.
Tulikuwa tunaona.
Like game yetu ilikuwa fiti sana. Timber, Salah alianza kushine after Timber amepata injury. Eh? So what happened is that
Bana Salah ushine. Kijana ako na GA kali.
no, like but for 70 minutes wakati Timber alikuwa anacheza, Salah kushine walai.
Siku hizi anabahatisha hadi kushine.
I swear, no, not being a hater, but yeah, huyu jamaa alikuwa
Julian Timber. Salah is a baller. Aliwafunga, unafaa ku appreciate that he scored a very nice goal.
after sikia, alifunga after nini imehappen?
Bad one.
After tumechezesha mtoi mwenyewe Si hata left back kwanza, ni midfielder,
Kwa nini mlimweka? Kwa nini mlimweka?
Na
because we had no options kwa nini kwa bench.
No, the
Hatukuwa na
okay.
coach thought that was a
options.
Me, I want by the way, me sikuwa nataka either of the teams to win.
perfect sub.
I just wanted a draw because as a
A draw.
You're not even in the title race, so your opinion doesn't even count.
Chelsea fan. Eh?
Kenye mnataka i count. So anyways, I
No, ili happen.
Hii ndio kiburi nilikuwa nataka Arsenal ipigwe.
think hivi, sikia, sikia.
Juu Arsenal ingewin hapa, manzi
Sikia.
Sasa huyu
Wacha
hatungetulia.
anatoa wapi hii nguvu, by the way?
niwaambie sasa.
Hatungetulia na
Wacha niwaambie, simchill, simchill.
Why are you drawing this strength, this ability to speak as an Arsenal fan?
Simchill, niwaambie kwa nini tulifumble.
ndovu kidogo ikatwe miguu.
I think Arteta aliogopa ni dakika ya 70. Yes, we know you have lost first team players kwa hiyo defense, but I still want to see the team go ahead and attack. Eh? Like tulidrop kidogo tukakuwa defensive manze, and team kama Liverpool hamfai kuwa defensive, mnafaa ku attack attack mpaka mwisho.
Defensive. Eh, yani unajua basi Liverpool with their attackers, they are very good on forward runs zao ziko fiti,
Yeah, hitting on the break.
Baya na counters.
ni tunaona break yao iko fine. Counter
Kwanza wakiwa na Diaz.
Alafu
attack yao iko fiti, so you cannot defend that much against Liverpool, man.
yeah.
Speaking from a point of relating, tulicheza na wao, they did what they did, we did what we did, we played well, of course. Eh?
Walitunyorosha kawa watoto.
Wewe timu gani ilifumble?
Manchester tu. Lakini
I like that you love that you fumbled, eh?
mi sikuwa the problem.
Thank you for being honest.
Thank you for being honest. Na sasa niulize tu hivi, you have Van Nistelrooy as the new interim coach. Eh? How do you see ata perform within that period? Do you see any changes before the game against Chelsea?
Kwanza atapiga. Hakuna changes zitafanywa. Like naona first 11 itakuwa ile tu. Juu hakuna first 11 nyingine Aziz No, Højlund is better than Zirkzee.
Kina Zirkzee na kina Rashford. Eh?
Zirkzee anakuja tu kukaa hapo tu running kwa.
None of them is better.
All of them are terrible.
Højlund do make runs.
All of them are very terrible.
If I had to choose between the two guys,
No.
I wouldn't even choose.
heri tu tucheze tukiwa watu 10.
Højlund is fire.
Fire ya wapi?
Højlund, unajua kuna difference ya forward anavuruta defenders na kuna forward anaenda kufunga. So Haaland is a scoring machine.
Acha nikwambie.
Højlund na yeye anavurutanga ma defender, the rest wanapata
Sasa huyu,
Si Mbappe anafanya hizo vitu
time ya kufunga.
what should a striker do?
zote.
Score goals, right? What are you saying?
No, there are two types of forwards.
The primary goal,
No.
The primary thing,
There are two.
it's scoring goals.
if he's scoring goals already na bado anafanya hizo vitu zake,
Na kudrag defenders away.
It's cool.
it's cool.
Yeah, that would be good.
But sije
But msee haoni tuoni goals?
unaona Jesus anachenganga hizo vitu zote, anafanya hizo vitu zote, but he doesn't do the primary thing yenye striker anafanyaga.
Scoring goals.
Yeah, that's why he's not getting into the team right now.
Højlund at least ako na moja.
Hakuna. Sasa, would you all agree that Jackson has very much improved?
One goal is enough.
We said that season ikianza, tulisema kwa hiyo episode, I don't know if episode
Yeah. Ya tatu.
Na nikasema watu wa Chelsea wanamuunderrate vibaya sana huyo kijana.
2 ama ya tatu, yeah. Yeah, that guy is a very good player.
It's performing. I like him nowadays. Hata FPL yangu this game week imebidi nimemleta tu.
Lakini kidogo tu arudi pale alikuwa.
Ana perform. Nowadays he has the mentality that this ball, akona confidence, I
Confidence.
Ameelewa.
should put this in.
Lakini alikuwa na confidence hadi kutoka kitambo. Ni wenye watu hawakuwa wamemrealize.
Shida ilikuanga ni finishing yake bana. Kuna venye haikuanga imeingiana, but nowadays I think we are
Yeah, confidence. You know,
Lakini juu sahii
heading at the right.
guys, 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 I think strikers work on confidence.
tumemnotice ataanza kuflop. Pole pole tu.
Unaona, like last season, there's this game Arsenal was playing Sheffield United. Now Nketiah is on a hat trick and like he has already scored two goals, so he's looking for the third ndo afikishe hat trick.
Ketia.
And now this guy goes on to like alipewa ball fulani na Smith Rowe. I didn't think in a thousand years that he would shoot and score. Hata atakufunga, sikudhani hata atashoot.
Ata
But he went on and shot na akafunga kutoka nje ya box. Alipiga turn fulani hapo hivyo prime Henry.
He made a good turn.
Hiyo ilikuwa all about confidence. Like some saa ashafunga bao mbili, anaona like I can score anytime. Unaona? So I think Jackson this season akona the same thing.
Ashaingia na kale kasaik fulani.
Ana feel hype nini nini, ana feel like he can shoot from anywhere, he can do things. Eh? Strikers are all about confidence.
That's the good thing now, yeah?
Itaisha. Confidence ni gani?
Ni kama aliona venye tulikuwa tuchukue this guy, venye tulikuwa tuchukue the other forward Osimhen, eh?
Osimhen.
Osimhen.
Aliona hapa Osimhen akikuja, obvious Jackson angeipata game time, angekuwa team B sasa. That I think that pushed him to a point that he had to understand that I'm the striker the Blues are looking for.
Hata team C. Ni kujituma, kujituma.
But unaona Jackson was doing all those things. Alikuwa na drop off.
Apart from scoring.
Yeah, apart from scoring.
Yeah.
Unaona? So now that he's scoring, people think strikers are scoring.
And still, that was his first season in the EPL, eh? Na bado aliperform fit because he performed more than any many strikers in the EPL. Bado he had many goals, eh?
He had even
Shida yake ilikuwanga ni zile manzee mistakes zake. Finishing ilikuwanga very off.
za ufala ufala.
But now it's good, it's good.
Anyways, guys, we kama fan wa Manchester, tell us, what do you think about history ya kusack Ten Hag? Do you think it's the right move or do you think they should have been like wangengoja kidogo kama venye sisi tulingoja na Arteta?
Wangengoja like two. Uski wangengoja like wangempea time.
No, Arteta is a good coach, eh? Arteta is a good coach.
Wangempea time.
Hapo mi sina any doubt naye. But Ten Hag manze, it's fumbling after fumbling after fumbling.
You know what I told me?
Hapana.
Amepewa time, amepewa time from last season.
You know, like I have a couple of Manchester.
Ati from?
Last season.
Tusikie.
Lakini si aliwin kikombe last season.
I have hatukatai, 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 si
Aliwin kibahati bahati.
Haikuwa kibahati.
ndio? Bro, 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 mculture, hatukatai, si ndio?
No, haikuwa kibahati.
Sikia bidii,
Alienda kama
Haikuwa
hatukatai.
Ivory Coast
kibahati.
Now listen, this is the problem.
coming from the best loser. Huh?
Wache,
Unaenda tu hivi.
This is the problem, si ndio?
wajua?
Like I talked to Manchester guys last season. Nikawambia, walikuwa wananiambia, "Oh, si tumewin trophies nini nini." And I was like, "Okay, you guys, you have won trophies, but hata wewe you'd kill to be an Arsenal fan right now. You guys don't have an identity. Hamuna ile kitu yenye mnasema ati kama venye Pep alikuwa Barca, tunajua Pep ni wa tikitaka.
Eh.
Tunajua Mourinho ni wa kufunga bao moja, park bus. Tunajua Wenger ni wa kuplay beautiful ball nini nini hivyo. Manze Ten Hag doesn't have and didn't have a clear identity pale Manchester.
To us, lakini to us, the miss doesn't justify the end. We bora season ikiisha, we have a cup, we are good to go.
No, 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 no. If the means doesn't nini
We are good to go.
Unajua kama mngekuwa
Haina wait,
justify the end, then why are you doing?
mnashinda Premier League, kama ungekuwa ameshinda Premier League ni sawa.
hapana, haina haja. Wait, wait, haina haja tuambie si ni watu wa tikitaka, lakini hakuna kitu tunapeleka nyumbani. Saa zote tuko number 2, number 3.
Listen to me, huh?
We are taking nothing home.
Listen to me.
Hata community ingekuwa community shield ingekuwa another something, we can talk something.
Listen to me.
But number 2, number 3, we need trophies.
The end justifies the means. It doesn't matter how you did it. The end justifies the If Chelsea wins, if Chelsea wins nini the Premier League today,
Sasa hii unaongea kama millennials. Hiyo ni millennials. Hiyo ni millennials.
It will be very very nice.
very nice. And also, it doesn't matter how we achieved it. What matters is that we won it.
We won.
Yeah.
So nyinyi mnataka tu kikombe, trophy, trophy, trophy.
Tunataka kuwin. What's the game for? We want to win.
Winning is getting a trophy, si ndivyo?
And
As much as Manchester fans, we always get a trophy, we have no problem.
of course.
We are good to go.
A few years, yeah, a few years when we were winning the FA, nyi wasee mlisema ati hiyo si kikombe.
We got a Carabao. No, wait. Wait. In the last two seasons mmepata nini? Hapana, hapana. Tulia.
Walikuwa wanasema ati FA si kikombe.
Yeah, that's true.
Tulia.
FA has
That's true.
Unajua kuna progress.
only become relevant because you guys are winning it.
Wait.
Recently.
Wait.
Yeah.
Kuna progress, tulitoka Carabao tukakuja FA. Hiyo si unaona ni progress.
Tumekuwa tunashinda FA kutoka kitambo na sikia, Wenger alishinda FA saba na bado alikuwa anaitwa failure.
Man U is just about winning trophies. For the last no. Oh, juu kwingine alikuwa anakuwa legelege, lakini kitu muhimu alikuwa na win trophies.
But you guys mnasema tu ati FA ni nini?
Trophies are what determine a team. Not si tikitaka.
Ni trophy because you are winning it right now.
Kuna tikitaka, kuna difference ya strategy na the end. We need the end. We don't need strategies.
Okay.
Strategy ikikuja we are good.
If you say so, if you say so.
Strategy ikikuja we are good. But
Wacha wachukue Xavi kama coach waanze kucheza tiktaka na washinde kuwin, ndio aanze kusema tulikuwa na game, tulikuwa na game. Trophy hazimatter as long as mko na game.
Sioni kama Xavi ndo anakuja.
I think Xavi is the most suited for nani.
Niliona ule
I don't like that Amorim.
Niliona ule wa Sporting, Amorim.
I don't like that coach.
Xavi, Barcelona ilimshinda, so I'm not sure about
Xavi hakushindwa na Barcelona. Manze, those guys, no, those guys had a lot of problems, manze.
ilimshinda. They were literally performing very bad.
The whole squad, the whole team.
That's like Manchester now. It's not about the coach.
The whole team had a
It's not about the coach.
Now, and he's saying
Manchester nayo haina nini.
It's not about the coach.
that's Barcelona, it's Manchester. Na huyo Xavi ndo unamuinduce.
Si Xavi alishinda ligi.
Zi, ataki sasa hataki Xavi.
Xavi won the league against Galacticos, one of the best teams in the world.
So no. I like the titles.
Galacticos iko sawa.
I like the, umesikia ukisema yeye ni wa
But
Tumesema ligi.
tikitaka ama ni wa forward ama ni wa ranks.
Nimesema ligi, sijasema Spanish Copa del Rey.
No. Wait, kwani kuna kuwa na hizo trophy zote if ni relevant? Every trophy is relevant.
Okay, so now you're saying all trophies are relevant, ndio?
Yeah.
So Arsenal tukishinda FA
but some trophies man.
Oh, I'm good with that.
Okay, sawa.
Na Chelsea?
Sawa.
Chelsea, mnaongelelea nini?
Chelsea wameshinda nini juzi tu Champions League, so
Hmm?
2020, 2020, 2021.
nyinyi mlishinda lini? Mimi najua tujaishinda, so
Recently
Oh, si na mimi sijaongea mambo ya champe.
usiniulize.
Oh, if you are mimi sijaongea mambo ya champe, lakini kutoka 2020 kuna ingine ambao wamewin.
kwani hiyo si trophy? What are you talking about?
You know since 2020 Chelsea hata haijaona top 5. Sasa labda ndo wataiona.
No.
And that's a good thing. Saa hii tutaiona na tunaiona.
Oh.
Where are you? Number 14 in the table.
Mnaweza hiyo. Oh,
We
What are you saying?
mnaweza iona. Lakini si bado season
sawa, poleni basi.
Number 14.
it's still
1,
Okay, guys.
young, still
2, 3, 14.
Nasema ati sahii Manchester hata wa accept cookies bado huwezi waona kwa table.
young, still young.
Do you accept cookies?
Lakini si tuko kwa table.
Sio with cookies venye mnafikiria bado.
Si tuko kwa table. Number 2, number 12 13.
No. Ah, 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 ah.
Aya, sawa. Anyways guys, so jana kulikuwa na award ya Ballon d'Or.
Then, as you guys saw, like Rodri alishinda. As an Arsenal fan and as a Real Madrid fan, I'm very hurt because I expected hata hiyo trophy wangepea Carvajal if they didn't want to give Vinicius.
Oh, Carvajal.
Now let me tell you what, guys, like me, I feel FIFA doesn't FIFA, skia bro, FIFA,
Opinion yako as a Arsenal fan, kuna venye saa hii it can't matter because you produced only Declan Rice to the top 29.
skia. No, it doesn't matter.
Only one player in a whole squad.
Suskia, suskia. Like it doesn't matter.
Ongea na nguvu tafadhali, usilie.
Like no, it doesn't matter.
We are in this together. We are in this together.
Yes, take heart.
Take
I feel bad because I feel like FIFA wako na racist agenda.
Yes.
Now go back to 20 years ago, no, 21 years ago, the 2003 2004 season, Henry was the best player in Europe. He deserved to win the Ballon d'Or.
But Didn't win.
And that guy didn't win the Ballon d'Or. Now, the same thing has happened. Vini won the Champions League, amekuwa na Super Cup na ameshinda ligi.
Won the league, yes.
Ameshinda ligi.
And because he's a player of color, he didn't win the Champions League.
No, don't bring that player of color stuff here.
So now, no. I'm thinking that's the only explanation.
No. Let me say this, eh? Let me say this, eh? I was in denial, then I went into research. Nikapata kumbe Rodri pia ako na accomplishments zingine kali. You are forgetting that Rodri is from Spain.
Wait.
Spain won what?
Euros.
Euros. Aya. Rodri is from Manchester City. Manchester City won what and what?
Oh my, waliwini ligi na
Waliwin ligi peke yake.
Ligi?
ligi tu.
Ah, they had two cups.
Waliwin ligi.
Walikuwa na last season ni ligi solo.
Ni ligi peke yake. Yeah, ni ligi solo.
Ligi.
Si mbili, FA ilienda na Man U, Carabao ikaenda na
Si mbili. FA ilienda na Man U, Carabao ilienda
Manchester, umetaja Manchester pale?
Carabao ilienda na Carabao ni City.
Ah no, ilikuwa Man City.
si City.
Carabao walienda na two nini?
Ni City ndio walishinda?
Walienda na mbili, walienda na Carabao na ligi.
Okay.
Now Europa, ligi, Carabao.
City to Liverpool.
Those are three trophies. Same to Vinicius. Sawa.
But when you're looking at the
And still, okay, mi naelewa Vinicius Junior was number two, right? The only thing that made me happy about all this is that in like more than 10 years, kutoka sijui 2008, it's the first person in EPL amepata Ballon d'Or.
Amepata ball. Aha.
No, if someone won that
It's been a while since EPL.
Lakini it was rigged.
na alikuwa ameperform vizuri kama last season venye Haaland
It was rigged.
Unajua mtu wa mwisho kuwin ilikuwanga ni nani?
alikuwa ameperform vizuri, CR obviously.
Rigged.
Akiwa Manchester.
Yeah. So what I'm trying to say is that if someone wins it, I don't care if it's Serie A, Bundesliga, French League, as long as wanapeana msee na merit na ameperform vizuri, because Vini performed, umsee
Na performer very good.
Vini is a performer.
ameperform hadi finale manze alifunga.
Who hates Vini? Literally no one hates Vinicius.
Huyu jamaa aliperform.
That guy is a baller.
Hata Carvajal alikuwa ameperform kuliko Rodri.
But na yeye alisema hivi.
Hata Carvajal.
Mi hata sina issue.
Aha.
Nasema okay, if they wanted to give someone wangepea basi Carvajal, si ndio?
Manze
Carvajal ako na Euro, ako na Champions League, ako na inaitwaje?
But they,
Ako na ligi na ako na Super Cup.
waliwin kwa
In fact,
Na alifunga bao ya
the points
na alifunga nini?
15 na ile ya Champions.
ya Champions League.
Bao kali sana.
Yeah, there's still some, I'll put in quotes, eh? Kuna some missing mark hapo manze.
It was always rigged. It is always rigged.
Unajua, yeah, it's always unajua nini?
It's rigged.
Leo nimesoma pali Fabrizio.
FIFA, unachiki kwanza Ancelotti alisema nini? But they Ancelotti and the whole Real Madrid team did not attend the
Aha.
Yeah, now that's what I wanted to tell you.
night.
Like nimesoma leo Fabrizio amepost kitu fulani akasema Man City told Real Madrid that walikuwa wanajua Rodri anaenda kushinda Ballon d'Or. Like kitu yenye haija happen but wanajua anaenda kushinda.
Aha.
That's why Real hawakuenda.
Hiyo ni rigged. Eh, hiyo ni rigged.
Yeah, because they know it's rigged. Like the way walifanyia Robben and the other guys, Henry.
It's rigged. But I also would have said the same.
Kitu inakufurahisha?
Kama Rodri ana win, basi the likes of Iniesta should have won this thing.
Yeah.
Iniesta was a baller.
Hata kuna ule Lautaro Martinez, hata Martinez alikuwa even but
Actually Iniesta nini? Kwanza kulikuwa na wasee wengi wenye walikuwa na
Wana
shit.
deserve. Kama wanataka kupea Vini wangepea anyone else.
bana.
But Rodri,
Anyway, I'm glad it was Rodri, by the way. EPL, that's what I'm just glad about it, manze.
I'm only glad because it's EPL but rigged, very rigged.
Very rigged, very rigged, very rigged.
if they wanted to give it to someone else wangepea nani? Wangepea hata KDB.
Lakini huyu kijana hakutaki. Huyu kijana hakutaki na ako sawa. Gerald
Okay, Rodri, unaona
Rodri ako sawa.
hakutaki, ako discipline.
Rodri is the best midfielder in the world. But you can't tell me that he is the best player in the world right now.
According
We all know Vini.
He can't.
Now, according to Manchester United guy over here, do you think Vinicius deserved it or do you think Rodri did not deserve it?
I think Vinicius deserved it. Same ya Rodri hapo, no.
So when you saying Rodri, I mean Vinicius deserved it, then unamaanisha Rodri hakuwa anafaa kuipata, like totally he didn't deserve it, right?
No. No, alikuwa anafaa namba, ingekuwa na wadio ingekuwa namba hata namba 3. Kuna watu walikuwa mbele yake.
Because of the likes of Jude Bellingham, jamani.
Bana.
Hata Carvajal hapo tu.
3 4 3 4. Sijui ni criteria gani walitumia kumchagua.
So wewe umesema you think Vinicius should have won this thing. You?
Vinicius obviously manze.
I also think Vinicius should have won, but it is what it is. Rodri went home and I'm home and
Yeah, we can't take it back.
I think there is a criteria they use.
glad.
Labda wanaingia pahali
You see now the problem is that the people who vote for Ballon d'Or ni nani? Journalists.
Ni majournalist banze, hawajui ni nini inaendeleza, but wako na information mingi, so don't say that.
Watu wenye hawajui nini hata mpira. No,
lakini si journalist ni Sky Sport the
the problem is that you cannot argue with opinion. Unaona? I know Messi is a good guy, like he has his stats, but my opinion is that Cristiano Ronaldo is the best player. You can never argue with that.
Same, I yeah.
Unaona? So even journalists wanajua Vini is the best player, but in their own opinion, like they are disregarding in opinions, you disregard stats. Na unaangalia, yeah, unaangalia ni nani unapenda.
Oh, okay.
Unaona?
Yeah. FP hell. Najua hapa mnataka kushine. Naona kijana ashaanza kusmile hapa.
Mimi nishazoea kupiga makibidi.
Fantasy, fantasy, hebu nichapieni kuliendaje hii game week?
Mimi nishazoea hizi vitu.
Mwanzo mimi nimeuma nje kaa nonsense. So mnakumbuka ile ingine nilikuwa si
Kama kawa.
Mi kwanza I think Rogers
Am I
Wewe uko na 15 points.
aliniumisha nje.
the worst Premier League manager?
Kwani
Sasa unaona hii ndio kitu yenye tunakuambia ungekuwa manager ungekuwa unauma nje.
Eh? Am I the worst? Azi, I don't think.
Huyo hata angekaa game tatu.
I don't think. Z.
Hii ni
Mi si Erik ten
Huyu angekuwa
mbili, hii ni
Hag.
ashaenda.
mbili, mbili
Mi si Ten Hag.
Huyu hata hiyo siku tu ya kwanza kwa training
mbanya.
I'm always stronger, man.
angefutwa.
I Z. Ni venye by this you notice mi sikuwa nimefanya any changes kutoka game week sijui 4. So right now nimejua ni nani nataka na ni nani sitaki.
Lakini si unaona ni wewe huku unafanya, ni wewe huku unafanya.
Ulikuwa na ngapi? Ulikuwa na ngapi?
So wewe ukipewa as a manager, no
Ulikuwa na points ngapi?
No, shut up.
way.
Ulikuwa na ngapi points?
Kawaida I cooked 60, 63.
How many points did you have? 63. Tutawa screenshot.
63, I think 63 ama 64.
PV Comedy amesema 60 something.
63.
63.
63 si 64.
63.
Oh, hadi unajua ni 63.
76.
76. I had 50.
Oh, yeah, 15.
56. Ni
Oh,
You should retire.
56 ama 57?
kidogo nidhani ni 15.
Sijui ile ndege imepeleka Ten Hag
Hapana, wacha wewe, wacha za.
Okay.
nyumbani bado iko ikupeleke.
So guys,
You need to fly back home.
Tutawaekea. Next sifumble, next nawapiga mbaya sana. Wait and see.
I don't think today we'll have time to do the trivia.
Yes.
So kama K, kama kawa, Frankie.
Adios. Tutaifanya next week na tutawawekea hapo, mwende mprepare.
Yeah.
Hamtakuwa ati ile siku hamjafanya revision ndo mnafanya ati tusifanye.
Wewe tunajua leo ulikuwa unataka kushine kwa kamanzi kako.
Nilikuwa nataka kuwashainia tena tena, si ati nilikuwa nataka kushine, nilikuwa nataka
Haiwezi, haiwezi.
Guys,
kuwashainia tena.
No, huu ndo huu shine.
guys, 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 calm down, calm down. Hey, thank you for saying that I'm smart.
Mi siwezi.
No.
Watu wa Chelsea can never be smart.
Eh? We?
No, what kind of smart do you mean?
Yeah.
Eh?
Zote niko smart, both happened and in clothing. Hey, look at this jersey, man.
Is this what you call smart in your country?
Utulie.
I look smart, man.
Is this what you call smart in your country?
This
Hey guys,
This jersey.
is I'm a Snapdragon.
let's kill this thing. Let's kill this thing. Guys, tuko at Frankie's Cocktail Bar hapa Katoloni. It has the best things as you can see. And make sure like umesubscribe and make sure umevisit hii place juu iko amazing. Na ukinipata hapa hivi niambie nikununulie mzinga.
Cocktail. Mi ukinipata na kushikia cocktail, I love margarita, my guys. Long Island kuna venye ni bambi. Oh, we don't drink.
Hizo ni nini?
We do, cut, cut, cut.
Hizo ni nini? Mimi ka mtoto wa pastor nitawasomea Bible, nitawasomea Bible before mwanzishe hizo vitu.
Adios, my people. It was your guy. I'm Cultures.
Na najuanga pia kubless. I can bless ya all.
Siku specify ni mzinga gani. Kuna mzinga ya chesa nini? Coke. Haya, cut.
Oh. What's up?